Kumekuwa na sintofahamu sana katika klabu ya Simba kuhusiana na msemaji mkuu wa klabu hiyo ambaye anajulikana kama Haji Manara, kwani kulikuwa kuna kutokuelewana kati yake na CEO akidai kuwa kuna vitu vingi vikiendelea katika klabu hiyo na vinamfanya akose amani na kushindwa kuelewa nini cha kufanya, na amekuwa akitoa malalamiko mengi kabisa katika kurasa zake mbalimbali, lakini pia katika mahojiano mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya. Lakini hivi leo uongozi wa klabu hiyo ya Simba umeweza kutoa tamko rasmi kuonesha ni nini msimamo wao na nini wanakifanya katika idara hiyo ya mawasiliano katika klabu hiyo. Lakini kabla ya kutoa tamko hili, uongozi huu ya Haji Manara aliweza kuandika katika ukurasa wake na kuzungumza ni nini ambacho alikuwa akikipitia katika siku za hapo nyuma hivi karibuni kabla ya tamko hili kutoka, au kujua nini ambacho kurugenzi au bodi ya wakurugenzi ingeweza kufanya kulingana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea juu yake. Katika ukurasa wake Haji Manara aliweza kuandika kuwa kuanzia siku ya Jumatano hadi leo ndizo siku nilizoongea na simu nyingi zaidi na kwa muda mrefu pengine kuliko siku zote za maisha yangu. Lakini WhatsApp na DM ndio ilikuwa balaa. Hapo usiulize SMS na email. Yes, kila mmoja akiniambia lake. Kiukweli nimewasikia, na kama binadamu acha tungoje asili ichukue nafasi yake. Mwenyekiti wa Simba HQ Faruk Bagoza TSN, mbunge na mwanachama wetu maarufu Mheshimiwa January Makamba, makamu mwenyekiti wa bodi Salim Try Again ambaye tumefanya conference calls nyingi na wote wengine nimewaelewa. Sitaongea lolote kwa sasa, nikiamini katika maslahi makubwa ya Simba, timu ya maisha yangu. Kapteni wangu John Bocco, always naamini katika wewe. Linapokuja nahodha wa mfano, tuliongea nikiwa katika bad mood, lakini na saa zako na kwa heshima ya jana ninakataaje kwa mfano kukusikiliza. Washabiki wote wa Simba na waandishi mliokuwa na hamu ya press yangu, I'm sorry. Acheni ibilisi aepukwe, ngoja tusubiri mchanga wa pwani. Kimsingi nimemaliza, sina lingine ila walioumia kwa ajili ya Simba again, pole sana. Kwa wale akina sie niwaambie, ndoo ya maji haijazwi upepo. Haya ni maneno ambayo aliandika Haji Manara katika ukurasa wake kabla ya siku ambayo ni ya leo, ambapo tamko rasmi limetoka katika uongozi wake. Lakini tamko halisi ambalo uongozi wake ambao umeweza kuandika katika kurasa zake rasmi na kutoa maelekezo kwamba ni nini kinafanyika, ni nani atahusika katika kusimamia idara ya mawasiliano kwa sasa katika klabu hiyo ya Simba. Uongozi wake umeweza kuandika kuwa klabu ya Simba imemteua ndugu Ezekiel Kamwaga kuwa kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano klabuni kwa kipindi cha miezi miwili. Katika kipindi hicho Kamwaga atashiriki katika maboresho ya muundo na utendaji wa idara hiyo. Kamwaga ni mwandishi wa habari mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 15 kwenye tasnia ya habari, akifanya kazi katika vyombo vya habari vya ndani na kimataifa. Kamwaga anaijua vizuri klabu ya Simba na historia yake, kwani amewahi kuitumikia katika nafasi za msemaji wa klabu na kaimu katibu mkuu wa Simba. Wakati huo huo, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba kwa kauli moja imeridhia matakwa ya ndugu Haji Manara ya kutoendelea kuhudumu katika nafasi ya msemaji wa klabu. Bodi inamshukuru kwa maneno aliyotumia kuaga wanasimba katika kundi la viongozi wa Simba, Simba HQ, na kwa kazi aliyofanyia klabu katika kipindi alichoshika nafasi hiyo, na inamtakia heri katika shughuli zake. Mara baada ya kukamilisha kwa maboresho ya idara ya habari na mawasiliano na idara nyingine, klabu itatangaza fursa mbalimbali za ajira katika kipindi cha wiki chache zijazo. Haya ndiyo yaliyoandikwa katika peji rasmi za Simba kuonesha nini msimamo na nini hatua ambazo imezichukua kulingana na kile ambacho kilikuwa kikileta mshangao kwa mashabiki na kushindwa kujua kwamba ni nini kitaendelea kulingana na vitu ambavyo alikuwa akivizungumza Haji Manara kuwa hapendezwi navyo katika klabu yake katika kipindi ambacho alikuwa kama msemaji mkuu. Na imeeleza kuwa katika wakati huu idara hiyo ya mawasiliano itasimamiwa na nani, huku ikijaribu kuangalia namna ya kufanya marekebisho baadhi. Endelea kutufuatilia katika channel yetu ya YouTube kama Uni Media ili uweze kupata habari nyingi zaidi, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo Itakupa notification zote kwa habari ambazo tutakuwa tumeziweka ili uweze kujua nini kinaendelea katika ulimwengu huu. Endelea kunifuatilia pia katika ukurasa wangu wa Instagram kama Ben_Julison10 ili tuende sambamba, lakini pia usisite kutufuatilia katika ukurasa wetu wa Instagram kama Uni Media TZ. Huko pia kuna habari kadha wa kadha utaweza kuzijua na kukupatia updates nyingi zaidi ambazo zitakupa habari ambazo utajua kwamba ulimwengu unakwendaje.